Tambua kuna mtu wa Kigoma hapa, afisa afya Kigoma yupo, ile baya pale chini pale, sio kama unaitambua, ambayo haina choo, wanajisaidia kwenye ule mto pale, na yawezekana ndio chanzo cha hizo episode unazopata za diarrhea Kigoma. Lakini ni baa wanajazana watu hapo usiku, wanajisaidia kwenye mto pale, mkojo, kinyesi, kila kitu. Sasa sio vizuri. Mimi nimekuweko hapo, lakini na iko katikati ya mji na wewe upo. Sasa afisa mazingira wa mkoa na afya mahali ya pale ndio iliyopo, na RMO yupo, lakini mnachosubiri labda mtu wa kutoka Wizara ya Afya ndio aje, na ndio nilichokuwa nasema DPS nishaye kumkataza mambo ya kusema Kigoma wameripoti diarrhea, nikasema hapana, huwezi kwenda. RMO yupo na timu zote za afya zilizoko pale zina wajibu wake. Nyinyi mko pale mmesimama kwa niaba ya wizara, hamko pale peke yenu, mnatakiwa mchukue linalohusiana na mkoa ule mlifanyie kazi. Wizara itapata data kutoka kwenu. Lakini unapokuta mazingira machafu kama vile sio vizuri. Yawezekana kama alivyomalizia DPS alipokuwa anaongelea kuhusu speech ya mganga mkuu wa serikali kwamba tuachane na rushwa. Inawezekana baadhi ya sehemu mnafika pale unapewa 10,000 au bia tatu unaondoka zako. Inawezekana wewe unachangia unaenda kukojoa huko baada ya kunywa hizo bia, alafu unaondoka, kitu ambacho hakina maana. Sasa kama wewe ni mtaalamu, simama kwenye haki yako uweze kudemonstrate maadili yako ya kazi yako. Onyesha utaalamu wako kwamba ni nini, mshirikishe, mwambie hapana katika hili, hapana. Kwa sababu anayeugua usifikiri kwamba ataugua anayekojoa pale.
Kuelekeza kwamba choo kiko mbali, kakojoeni kule, na mimi mwenyewe nikuja nikaona.
Hiyo sikiliza, kuna kipindi mtu anaweza kaja wakati mwingine ameshakunywa, sio bwana, kumwelekeza huku ana hafiki, sawa, anaamua kukojoa hapo karibu kuliko kukojoa hapo ambapo ni pa njiani ambapo watu wanafanya shughuli zao. Akienda kule, mimi sina jinsi ya kusema kwamba sina mwelekeza, basi maliza hapo, kwa sababu nimeshakuelekeza kuja huku umekataa.
Kuna mgeni ulimwambia hivi, choo kiko mbali, kuna mtaro hapo kakojoe, unakumbuka?
Sawa.
Umesema mwenyewe kwamba wakati mwingine anaona choo kiko mbali.
Sasa ndio hivyo sasa, sikutaka kukataa, nimekwambia kwamba ili inatokea hivyo kwa sababu watu wakishakunywa wanakuwa hawaelewi.
Na wewe unashuhudia.
Unamuelekeza kwamba chooni kule, anasema mbali bana, anaamua kukojoa hapo wakati mwingine. Unaona?
Kwa hiyo unachosema ni kwamba choo kiko mbali na baa.
Kiko mbali.
Kwa hiyo walevi wakishalewa hawezi kufika huko, wanakuja kukojoa.
Unamuelekeza vyoo vilipo, lakini kufika hafiki. Sawa?
Kwa anamaliza haja zake njiani.
Anaamua kuja kumaliza haja ndogo mazingira hata haya hapa. Unamfuatilia unakuta ameshasimama hapa hakufika vyooni.
Twende tukatuonyeshe ile mtaro uliomwelekeza siku ile ile kiongozi akakojoa.
Mtaro ndio huu hapo unatoka kule.
Hapo nafahamu.
Mulika mulika kule. Kinatumika kweli dadangu hiki? Mbona movement yani hapa watu kukanyaga kanyaga kuonekana kama
Ukiangalia hapa hamna hata mtu amekanyaga.
Mimi mwenyewe nimekisafisha leo.
kabisa.
Lakini kimefungwa, kuna kufuli.
Huwa tunafungua kwa ajili ya kuzuia watu wa gereji. Vyoo vimetofautishwa, hiki ni cha gereji, hiki ni cha hao wenye maduka huku, kile kule ni cha yule kule mwenye ile baa. Kwa hiyo kila mtu ana choo chake kwa ajili ya usalama wa mchana, uchafu. Ndio maana tunakifunga mchana, mteja anaomba funguo tunampa. Usiku ikifika tunafungua, asubuhi mlinzi anakifunga. Waliojaa pale wote ni wa gereji ambao choo chao hiki hapa. Ukiangalia 90% walio
Mimi niko hapo karibia lisali zima.
Utajuaje wako kwenye eneo lako? Na utoko kwenye eneo lako unapata huduma pale.
Tumefika hapa leo muda huu kwa ajili ya kuangalia hali ya usalama wa afya za watumiaji lakini na wananchi kwa ujumla. Hizi baa mbili zinazotoa huduma ya vinywaji, kuna choo ambacho wao wanadai kwamba kinatumika, lakini tumefika pale tumeangalia mazingira, choo kiko mbali na kuna giza.
Kwa muda wa usiku kama huu watu hawaendi kufika kule. Kuna mtaro jirani, inakuwa ni rahisi kwao, wanaona kwa sababu ya ukaribu, lakini sio ule mtaro, yale maji yanatiririka na ingia ziwani, na kule ziwani unajua kuna shughuli nyingi watu wanazifanya. Kwa hiyo tumeongea na wamiliki wa hizi baa kwamba kwa sababu wasitishe kutoa huduma, kesho nimemwelekeza mganga mkuu wa manispaa na timu yake waje wakae na mmiliki na hawa waangalie eneo ambalo wanaweza kujenga choo ambao ni rahisi kwa wateja wao kwenda kupata hiyo huduma. Lakini sambamba na hii, ninatoa maelekezo kwa waganga wakuu wote wa halmashauri za wilaya ndani ya mkoa wangu wa Kigoma pamoja na maafisa afya kusimamia na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba maeneo yote ya watu wanapopata huduma kuwe na vyoo na vinatumika. Maana mtu anaweza kuwa na choo hakitumiki. Wafanye ukaguzi, waainishe maeneo ambayo yanaweza kuwa ni hatarishi, hususan kipindi cha mvua ambapo inaweza kutokea na magonjwa ya matumbo na kuharisha. Kwa waganga wakuu wa halmashauri za wilaya wote wasimamie, na sisi na timu yangu ya mkoa tutapita kwenye kila halmashauri kuangalia kwenye haya maeneo kama ili agizo limetekelezwa. Kama mlivyoona kwamba kuna mkutano wa maafisa afya ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kama ameufungua, kuna mambo ambayo ameyazungumzia, hususan akataja mkoa wa Kigoma kwa sababu alishawahi kuja kufika hapa na ile eneo akaliona na akatolea mfano. Sasa kwa mkoa wa Kigoma hii kwetu kwa kweli isijirudie kwenye halmashauri yoyote. Nimwelekeza mganga mkuu wa manispaa alikuwa hapa, wafanye kazi na maafisa afya wote wafanye kazi zao, washirikiane pia na maafisa afya mazingira, kwa sababu pia na wao wanahusika kwenye swala la mazingira, ili tuepukane na magonjwa ya kuhara hususan kipindupindu.
Kwa majina naitwa Diana.
Ndio.
Kwa maoni yangu mimi ningependa kama wangeweza kunitaarifu angalau hata one week kabla ya kufanya hili tukio la kufunga ghafla, kwa sababu mimi ni mpangaji, sio mwenye eneo, na vyoo vipo vya kutosha, sema tu na kwamba viko mbali. Siwezi kubishana na serikali kwa sababu ameamua, ila nitajitahidi kushughulikia. Ila kwangu itakuwa ni ngumu sana kutokana na msimu huu, hali ni ngumu, natakiwa nilipe kodi TRA, yani mambo ni mengi sana. Na kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya kutafuta ada mwakani mwezi wa kwanza, siku zimebaki ni chache sana. Na kwa ujenzi wa choo, sio choo cha kujenga siku mbili tatu, ina maana itatumia muda, na huu muda ambao mimi napoteza muda mrefu sana kwangu, kwa sababu kwanza biashara ni ngumu, angalau ukiwa unafungua kila siku unapata chochote.
Ndio, lakini utaratibu hapa sasa ulikuwaje wa kutumia kile choo ambacho kimetajwa kwamba labda watu si kila mtu ambaye anakitumia? Utaratibu ulikuwaje wa kukitumia hiki?
Utaratibu ulikuwepo na nikaweka na taa kwamba watu hao wanaelekezwa kwenda kule. Nadhani kutokana na mazingira ya eneo na umbali wa choo uliko. Ila mwenye nyumba nilishawahi kumwambia, akasema atashughulikia. Sasa kwa sababu alikuwa hajaona kuna chochote kinachofanyika labda cha kuzuia au kuleta ionekane kwamba ni shida kwa choo kuwa mbali. Sasa sijajua. Ila nitaongea naye, atajua jinsi ya kunisaidia.